Ni jambo la kutafakari kila siku katika maisha yako na kujua ya kwamba Mungu pekee ndiye anaweza kukutoa sehemu na kukupeleka sehemu. Amen.
Amen.
Lakini pia nitataka niimbe kidogo, japokuwa sauti yangu iko ya nane. Na namkaribisha mwalimu tuimbe kidogo. Karibu. Taimba katika nyimbo za wokovu.
Mwamba uliopasuka, ndani yako nijifiche, maji ya damu ile itokayo zako iwe
Amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibu mzee.
Mwana olembesi amikolo owanjiwe manga inose tata umbaka watu wa angene iuba yobe eno ya bulamu lole nabe awe mambi mungana moyo magoo oelelewe bichanga bya himana isawa nsawa ngene elela ewe watilisha ewe ilombola ewe mmeatende angene a onda isawa yobe eno bibyo mwami ungana bechu bose na chobe pelo hano chitosalele bechu bose na vile vile chisalelewe asaule yobe eno hapana otendea wana hapana oya aesauli vile vile asalangwa musalango lwa halo nokole manga mpaka wita ejo mule Yesu Kristo wetu mwami nao na bibyo. Amen.
Amen.
Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kabla tujaenda mbali, tutaenda kutoa neno letu katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 13 hadi 16. Naomba msomaji wangu usome, lakini usome kwa kukatakata. Wakorintho wa pili sura ya 6 13 hadi 16.
Tunasoma Wakorintho wa pili sura ile ya 6 mstari wa 13 mpaka ngapi mwalimu?
Ndio. Ndio. Mpaka 16.
Ndio tunasoma katika jina la Yesu. Basi ili mlipe kadiri ile mliyopewa, nasema nanyi kama na watoto, nanyi pia mkunjuliwe mioyo.
Ndio.
14.
Ndio.
Msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi?
Ndio. Amen.
Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza?
Unaweza kaishia hapo. Biblia inasema ya kwamba pana urafiki gani kati ya nuru na giza? Leo tutakuona neno fupi tu ambalo linasema nuru na giza havichangamani. Amen. Siku zote nuru na giza haviwezi kwenda pamoja, haviwezi kwenda katika njia moja. Ni vitu ambavyo vina umbali mkubwa, hauwezi ukavichanga pamoja. Ina maana kwamba hata kama ukichukua rangi uchange rangi mbili, lazima utapata rangi nyingine iliyo tofauti. Na hivyo ndivyo ulivyo nuru na giza. Ukivichanga lazima patakuwa na mshindi, lazima pataonekana mtu ambaye atamshinda mwenzake. Na hivyo ndivyo vilivyo. Lakini pamoja na hayo, tutaenda kuona jinsi gani nuru inaweza kumshinda giza, jinsi gani nuru inaweza kuishinda giza. Tusome Yohana ile sura yake ya kwanza, mstari, anza tu hapo ile sura yake ya kwanza mstari.
Tunasoma Yohana sura ya kwanza na mstari wake wa kwanza.
Uanze kukatakata.
Hapo mwanzo kulikuwako neno,
Kabla ya yote neno lilikuwepo,
naye neno alikuwako kwa Mungu,
na makazi yake yalikuwa kwa Mungu. Yaani alikuwa anaishi na Mungu huyo neno.
naye neno alikuwa Mungu.
Na huyo neno alikuwa ni Mungu. Amen. Endelea.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu,
Na huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Vyote vilifanyika kwa huyo,
Ina maana hakuna kitu kilichofanyika pasipokuwa huyo neno. Kila kitu kilifanyika chini ya uweza wa huyo neno. Amen.
wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Amen. Endelea.
Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima.
Haleluya.
Amen.
Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima. Endelea.
Nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu.
Na ule uzima ulikuwa nuru yetu sisi. Sisi ndio watu. Ina maana ule uzima ulikuwa nuru yetu sisi.
Amen.
Endelea.
Na hiyo nuru yang'aa gizani,
Na hiyo nuru yang'aa gizani,
wala giza halikuiweza.
wala giza halikuweza nuru. Amen.
Amen.
Ina maana kwamba siku zote nuru ni mshindi dhidi ya giza. Kwa sababu gani? Biblia inatuambia kwamba naye nuru amemshinda giza. Ina maana gani? Huu ulikuwa ni mpango wa Mungu wa kumkomboa mwanadamu, wa kumtoa mwanadamu katika giza na kumleta nuruni. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba naye neno alikuwa na uzima, na ule uzima ambao ulikuwa nao Ndio ulitumulikia sisi tuliokuwa gizani. Ina maana kwamba ile nuru ambayo alikuja nayo kutoka juu mbinguni, alikuja akatumulikia sisi ambao tuliokuwa gizani. Tulikuwa tumepotea kabisa. Tulikuwa hatujui wapi tulipo. Lakini Mungu aliona ya kwamba si vema mtu niliyemuumba kwa mfano wangu apotee hivi hivi. Akaona kwamba andae mpango wa ukombozi, mpango wa uzima. Maana tulikuwa tumekosa uzima, lakini pia tulikuwa tumekosa na nuru. Vyote tulikuwa tumevikosa. Lakini Mungu akaona ya kwamba atumulikie, atutoe gizani, ili atulete tuje kukaa pamoja naye. Ili atulete tuje kukaa pamoja naye. Amen. Lakini pia utaona ya kwamba nuru na giza haviwezi kuambatana. Ina maana kwamba ukisoma ile Mathayo 6:24, soma hapo tuone inasema nini.
Mathayo
6:24.
Tunasoma Mathayo sura ya 6 mstari wa 24.
Ndio.
Biblia inasema, hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili,
Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili. Siku zote hauwezi kuwatumikia mabwana wawili. Endelea.
kwa maana atamchukia huyu,
Lazima tu ukiwatumikia mabwana wawili, lazima tu utamchukia mmoja. Iwe nuna tumia taizo ni mama wa taizo ndoa ya mama. Lazima tu wasoma huo. Ni lazima tu utamchukia mmoja. Nasema ashika ni taizo ni mama. Ange ashika na mama. Na hivyo ndivyo ilivyo. Hauwezi kuwatumikia mabwana wawili. Na hivyo ndivyo ilivyo hata giza na nuru. Na hivyo ndivyo ilivyo. Ni lazima ujue jinsi gani unaweza kuchagua uende nafasi yako. Kama ni nuru, enda sehemu ya nuru. Kama ni giza, enda sehemu ya giza. Endelea. Msomaji.
kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu.
Ndio.
Hamwezi kumtumikia Mungu na mali.
Amen.
Amen.
Hamuwezi kumtumikia Mungu na mali. Kama wewe ulimpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, siku ile ile ulifanyika kuwa mwana. Biblia inasema katika hiyo Yohana, soma pale 12, Yohana 1 kuanza 12 kama sijakosea.
Yohana 1:12.
Yeah.
Ndiyo tunasoma Yohana sura ya kwanza mstari wa 12. Biblia inasema, bali wote waliompokea
Ndio. Bali wote waliompokea. Ina maana siku ile ile uliposema ya kwamba leo nimempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, endelea.
aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu,
Yeye Mungu alikupa uwezo ukafanyika kuwa mtoto wa nani? Wa Mungu. Endelea.
ndio wale waliaminio jina lake.
Ndio wale waliaminio jina lake. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio wale waliaminio jina la Yesu Kristo. Sasa unasikia kwamba umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini wewe ukingaliki na vingine vitu ambavyo havifanani na matendo ya Mungu, hivyo uko gizani. Ukisema ya kwamba umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini bado wewe ni mzinzi, hivyo uko gizani. Hivyo uko gizani. Ukisema ya kwamba umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini bado wewe unatetana, uko gizani. Amen. Ukisema ya kwamba umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini bado wewe ni mchawi, uko gizani. Amen. Kwa hiyo kama umechagua nuru, enda katika nuru. Lakini kama wewe ni giza, enda katika giza. Maana Mungu hataki mchanganyo. Mungu hataki mchanganyo. Gizani yupo, nuruni yupo. Mungu hataki hiyo. Mungu hataki hiyo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anataka wewe uliyempokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako uenende katika nuru.
Uende katika nuru na usimame sawasawa na neno la Mungu. Siku zingine nasikiaga watu wanasema kwamba ile kanisa shina michango ya manga tushima hayo. Sasa hivyo unasema nini? Hivyo unasema nini? Hiyo sio nuru. Kama wewe unasema hivyo pia uko gizani. Amen. Mungu ndiye aliyekuwa wa kwanza kujitoa sadaka kwa ajili ya maisha yako. Kwa nini wewe ushinde kumtolea sadaka? Amen. Kwa hiyo kama ni wewe unaendelea kusema kwamba kanisa ina mchango na uongozi kwenye mahubiri, unaendelea kuishi gizani. Na wale ambao wanatoa sadaka, wanatoa sadaka kwa ajili ya majengo, wanatoa sadaka kwa ajili ya vingine, waache watoe. Kama utoe yeye mwenzake yanos. Mungu aike. Aike ni kwamba niko ino itunda icha mbale bantu mubasha. Na beta kila mtu changata hivi viduru. Cho cha hivyo mwalimu. Tuchanga hicho. Na acha Mungu oyombe. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Hapana kuwa mtu wa maneno mengi kinywani mwako. Watu wanasema tuchange pesa kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu, wanasema hii ndio nini? Kama wewe unataka kuchanga pesa, nikaa tu kimya. Wale ambao wanataka kuchanga pesa au kumtumikia Mungu wanatoa. Amen. Ndio maana Biblia inakuambia kwamba usimtumikie Mungu na mali. Ukitaka kumtumikia Mungu, mtumikie tu Mungu. Usitake kwa maana ufanga kuna shibaka Mungu msaidie. Ushikana naye. Mungu anajua. Anajua kwamba ukimtolea leo, kesho atakupatia kingine. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Wagalatia. Au tusome kwanza Yohana hiyo hiyo sura ya 8 mstari wa 12, tuone Biblia inasema nini.
Sura ya 8 mstari wa 12.
Wa 12. Ndio.
Ndiyo, tunasoma Yohana sura ya 8 mstari wa 12. Biblia inasema, basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu,
Amen. Ndio. Amen. Mimi ndimi nuru ya ulimwengu.
yeye anifuataye hatakwenda gizani kamwe.
Yeye amfuataye Yesu hawezi akakwenda gizani kamwe. Amen.
Amen.
Ukimfuata Yesu ambaye ndiye nuru, huwezi ukaenda gizani, huwezi ukaambatana na giza siku zote za maisha yako. Ndio maana Biblia inasema kwamba siku ile tu ulipompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, yeye alikupatia uwezo ukafanyika kuwa mtoto wa nani? Wa Mungu. Ina maana na wewe ni nuru. Wewe ni nuru ya ulimwengu. Amen. Watu wanajifunza kupitia wewe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Watu wanaangalia matendo yako. Ndio fulani kidogo kwa tutangoja leo huyo hivi. Amen. Siku ile Petro alipotaka kumkana Yesu, watu walimwambia, "Yeah Petro, hata hata lakini hushi yake. Hata kuongea kwako unafanana kwamba ulikuwa na Yesu." Na ndivyo unavyotakiwa kuwa na wewe Mkristo. Kuongea kwako kufanane kuwa na Yesu. Kuongea kwako kufanane ya kwamba wewe ulimpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Amen. Usiwe mtu tu wa kuongea ongea, unaongea ongea, unaongea ongea. Hapana. Matendo yako yafanane na Mkristo. Na wale ambao matendo yao yanafanana na Mkristo Ndio watu ambao wanaenda katika nuru. Ndio watu ambao wanasimama katika sawasawa wa Mungu. Amen. Tusio watu wa kuiga. Hii nchi ambayo tuliokuja huku, kuna mambo mengi ambayo kwa akili zako wewe huwezi ukayaweza. Mambo ya kukuchanganya kwa siku moja, siku mbili unachanganyikiwa. Tusiwe watu wa kuiga mambo ya watu. Sisi ni nuru na tuenende kama nuru. Tulikombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Na yeye alikuja na uzima, lakini pia akaona ya kwamba kwa sababu tuko gizani, acha niende na nuru ili niwamulikie hao watu. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu jiulize, ni mangapi ambayo Mungu anakutendea katika maisha yako, lakini tu wewe unabakia tu, unachukulia kama kawaida. Basi wanasemaga kwamba kulala na kuamka ni kwa uwezo wa Mungu. Kama kulala tu na kuamka ni kwa uwezo wa Mungu, je, kwenda kazini na kurudi? Amen. Kwa hiyo tuwe watu wa kutafakari neno la Mungu kila siku. Tuwe watu wa kujua ya kwamba sisi ni kazi ya msalaba. Sisi ni watu ambao tuliotolewa gizani. Mungu, hebu jaribu kutafakari. Mungu kuacha utukufu na enzi juu mbinguni, kuja kukutafuta wewe mwanadamu na kukutoa gizani na kukuweka nuruni. Amen. Amen. Fikirieni jambo kubwa la namna gani hilo. Kwa hiyo matendo yetu yafanane na watu waliokombolewa na Yesu Kristo. Amen. Itakufaa nini uitwe tu Mkristo kwa siku nyingi kanisani na huko matendo yako yaendane na wokovu? Ni wewe gani upewe mambo yote ya dunia lakini ukose uzima wa milele? Ni wewe gani? Ni nani anataka kukosa uzima wa milele? Si kila mtu anapenda kwenda mbinguni. Kwa hiyo kama wewe unataka kwenda mbinguni, tembea katika nuru. Ujue kwamba nuru na giza haviwezi kuambatana siku hata moja. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Soma Mathayo 5:14 mpaka 16. Ndio.
Mstari wa 14 mpaka 16 tunasoma katika jina la Yesu.
Ndio. Sura ya 5:14 mpaka 16.
Ndiyo tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Ninyi ni nuru ya ulimwengu.
Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Ina maana wewe ni nuru ya ulimwengu, mimi ni nuru ya ulimwengu. Kila mtu aliyemfanya Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, yeye ni nuru ya wapi? Ya ulimwengu. Ndio.
Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima.
Amen.
15.
Ndio.
Wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, mtukuze Baba yenu aliye mbinguni.
Amen. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wapate kuona matendo yenu na wamtukuze Baba Mungu aliye juu mbinguni kupitia wewe uliyempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Amen. Tusome Wagalatia sura ya 2 19 mpaka 20. Tuone inasema nini. Sura ya 2 mstari wa 19 mpaka 20, tuone inasema nini.
Tunasoma Wagalatia sura ya 2 na mstari wake wa 9.
Ndio.
Biblia inasema
19, 2:19.
2:19 tunasoma, maana mimi kwa njia ya sheria naliifia sheria ili nimwishie Mungu.
Ndio.
Amen.
Endelea na 20.
Nimesulubiwa pamoja na Kristo,
Umesulubiwa pamoja na Kristo, lakini hu hai.
lakini ni hai,
Umekufa pamoja na Kristo, lakini hu hai.
wala si mimi tena,
Wala si wewe tena unayeishi, wala si mimi tena ninayeishi, bali Kristo yu hai
bali Kristo yu hai ndani yangu, na uhai nilio nao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu, ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu.
Amen.
Amen.
Mungu akupe nini tena? Akajitoa nafsi yake kwa ajili yako. Akajitoa nafsi yake kwa ajili ya ulimwengu mzima, kwa ajili ya sisi tuingie katika ile nuru ya milele. Amen. Ina maana kwamba si wewe unayeishi tena. Ulipompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, si wewe unayeishi tena, bali ni yeye ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tusome Yakobo sura ya 4. Anza pale, anza hapo hapo moja.
Tunasoma Yakobo sura ya 4 na mstari wake wa kwanza.
Ndio.
Biblia inasema, vita vyatoka wapi?
Vita vinatoka wapi?
Na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi?
Na mapigano yaliyomo kati yenu yanatoka wapi? Watu wanagombana, wasange abashona wanza tujupata manunge. Amoni watu wa familia hii.
Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu?
Amen. Endelea.
2. Mwatamani wala hamna kitu,
Mnatamani lakini hamna kitu. Ndivyo Biblia inatuambia. Tunatamani lakini hatuna kitu. Kwa nini wewe mtu wa kutamani na wewe ni huru? Endelea.
mwaua na kuona wivu,
Mnaua na kuona wivu, mnaua tu na wivu mnaona. Endelea.
wala hamwezi kupata.
Wala hamwezi kupata. Mtu unafanya mambo yako huko wa fulani, hebu muone, yule muone. Anakuwa tu kipofu tu, lakini wewe utapata kitu kupitia ile jambo ambalo ulifanya. Na huko huko unasema kwamba naokoa hii ile mkelishi tu. Hapana, huko gizani. Hata kama tuwezi kujua kwamba ni fulani ambaye aliyefanya hivyo, lakini kama wewe unajijua unasema huko gizani. Amen.
Amen.
Endelea.
Mwafanya vita na kupigana,
Endelea.
wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi.
Wala hamna kitu kwa kuwa muombi. Siku moja wazee walikuwa wanasema unatasichule uno. Mtu apigwa na ashi. Hiyo ni lala. Ndio unashindwa hata kuomba. Lakini ni mazingira. Lakini pamoja na mazingira uwe mtu wa kumuomba Mungu.
Amen, amen.
Amen. Uwe mtu wa kumshirikisha Mungu katika kila jambo ambalo unalolitenda, katika maisha yako, katika kazi yako, katika kila jambo uwe mtu wa kumshirikisha Mungu, uwe mtu wa kuomba. Na ndivyo ilivyo, na ndivyo inavyotakiwa Mkristo kuwa. Amen. Mtu wa kuomba kila siku. Endelea.
3. Hata mwaomba wala hampati, Kwa sababu mwaomba vibaya,
Omba vibaya. Endelea.
ili mvitumie kwa tamaa,
Ili tuvitumie tu kwa tamaa zetu.
ili mvitumie kwa tamaa zenu.
Wa une Mungu inapata faranga ntebino la kichibili. Ya na saki mulaki nikabele kanisa. Au tuseme tu tunapata faranga ntebino 10,000. Nasikia 5,000 kabela kanisa. Na bicho Mungu wange taxi yacho. Wapate 2,000, 15,000. Obani bo chino chitano longo sinika ni umi. Ope. China o amanga. Isoba kama basi 1,000. Unaona? Ile 5,000 ambayo ulisema kwamba utatolea kanisa haukuitoa tena. Ina maana kwamba unaomba kwa ajili ya tamaa zako. Na ndio maana hata tuna wengine wanafunga na siku na mbili na tatu na nne na tano unafunga, lakini hauoni majibu, kwa sababu Mungu anajua kwamba nike wewe ina mata ile mfuno tomona vyacholewa, tomona vyacholewa. Hata wewe uta vijana vijana. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Hivyo ndivyo ilivyo. Kuna watu ambao unasikia mahitaji mahitaji mteto tende, mahitaji cover ya mixer. Ananyika na nini? Lakini baada ya kupata faranga, ongwe nakuila. Shiete kabisa. Tuete kabisa ni kila usiku moyo wachi. Kweli? Tuete kabisa. Nakuila. Kila usiku moyo wachi. Mungu aulende wa ai moto. Wa ai moto. Wa ai moto. Lakini watu ndani kwa yeye shiete kabisa. Tushelelwe. Tushelelwe. Mungu ofunga nosi. Nifunga ofunga. Tushile mima kwa wena njala, lakini Mungu asijibiwe. Mbakaji ni wana ukabila, tushibitumie sawa sawa na wewe ungani. Amen. Wachunga ndo nabo, iwe ndio mwataka mtu nako bino byombo bila. Iwe ndio wataka mtu nako bino byombo. Bino byombo bila ndo gari 10,000 na mwenji. Kali machu. Amen. Ona ya Kongo bino. Bano elfu chibele chibele wete banga. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wete banga. Twende banga mwenji. Lakini sisi tunavitoa kwa sababu ya kazi ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo huwezi kumtumikia Mungu na mali. Ukimtumikia Mungu atakuzidishia mengine na mengine na mengine. Amen. Hivyo ndivyo ilivyo. Ya kwamba uishi katika Mungu, usichangamane na giza, maana wewe ni nuru. Ulimwengu unakuangalia wewe. Hata wale wao mibea bashachwa bamulo la leo. Tubito ikawa hapa bondo wao. Bila ndivyo sisi wala kanisa. Unaloendelea hivyo hivyo. Wakati ndurunga rubulile bini. Urunga rubulile bini. Urunga rubulile bini. Amen. Ina maana watu wanatuangalia sisi tuliompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Lakini mzee alikuwa anafanya, mtu akisema ukae anapata kimya, ubitende. Ukae anapata kimya, ubitende. Na kikao kikaenda sawa. Kwa sababu ukimpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kuna vitu ambavyo utaongezeka katika maisha yako. Ni lazima utapiga hatua, utatoka sehemu na kwenda sehemu. Amen. Kama ulikuwa mtu wa kusengenya sana, utaona ile hali inaenda na kutoka. Kwa sababu gani? Umekaribisha nuru ndani ya maisha yako. Kwa sababu gani? Si wewe unayeishi, bali ni Yesu ndani yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Jina la Bwana libarikiwe. Soma hiyo Warumi 1 au 6, samahani. Warumi 6
Warumi 6
hapo hapo, anza hapo kwa 1.
6 mstari wa kwanza ndiyo tunasoma katika jina la Yesu. Tuseme nini basi?
Tuseme nini basi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuseme nini basi? Endelea.
Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi?
Tusiendelee tu ya sapi no. Mpaka neema leo. Kweli. Endelea hapo mbele tusikie neno la Mungu.
Asha.
Hasha, ina maana ni kukataa. Ina maana ni kukataa kabisa kabisa kabisa. Kwa sababu neema ile yo ya no nani tu, no uiba tu. Runge achuna msamaha nde neema ile. Biblia ya ema bebe. Ukamba nose. Na runge achuna msamaha. Oh, Biblia ema hivyo vitu. Biblia inakataa hayo mambo. Amen.
Amen.
Uwe mtu wa kujitakasa kila siku. Na si kwamba kwa sababu msamaha upo, samea 7 mara 70, mde Mungu samehe. Wasipende bope. Endelea, endelea hapo chini tusikie Biblia inasema nini.
Asha. Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi?
Sisi tuliyeifia dhambi tutaendelea kuishi, tuishije tena katika dhambi? Tumeachana na dhambi. Mungu, Biblia inasema ya kwamba kama Mungu amezitenganisha dhambi zetu kama jinsi ilivyo kaskazini na kusini. Kama sisi tumeifia dhambi, kwa nini tena tuendelee kuishi katika dhambi? Ishi katika nuru, acha kuendelea kuishi katika giza. Maana hivyo vitu viwili haviambatani hata kidogo. Amen. Endelea.
Amfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake?
Endelea.
Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo,
Tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo. Siku ile ulivyokubali Yesu kuwa Bwana na maisha, kuwa Bwana wa maisha, kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hiyo hiyo siku ulizikwa naye kwa njia ya ubatizo. Amen. Endelea.
kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Amen.
Tuenende katika upya wa uzima. Tumekuwa watu wapya. Tumefanyika watu wapya kupitia Yesu Kristo. Kupitia kufa kwake, ile damu ikasafisha kila kitu. Tukabakia kuwa huru. Lakini uwabe no sikulekele tu, lakini umetu mingi vitu vyasha ikana na eti na nuru. Mtu mingi vitu vyasha ikana na ikana na nuru. Mungu hataki vile. Mungu anataka ya kwamba wewe uenende katika nuru. Maana ukiambatana na giza, ipo siku atakutapika. Atakukataa kabisa. Lakini pia wewe ni wa thamani mbele za Mungu. Mungu kuacha kila kitu juu mbinguni, kufanya mpango kwa ajili ya ukombozi, kufanya mpango kwa ajili ya kuja kukutafuta wewe uliokuwa umepotea, ulikuwa umepotea, kupotea kabisa. Lakini akaona kwamba si vema mtu niliyemuumba kwa mfano wangu apotee hivi hivi. Akaja kukutafuta, akakufanya uwe nuru, akakupatia na uzima. Kwa nini ushinde kuishi katika nuru? Kwa nini ushinde kuenda nuruni? Amen. Achana na giza. Kama wewe ulimpokea Yesu, achana na giza. Maana wewe ni nuru. Tena ni nuru ya ulimwengu.
Wewe sio tu nuru, nuru ya ulimwengu. Amen. Twende tutaona kidogo kidogo faida za kuishi katika nuru. Tusome Isaya 60, anza hapo hapo 1.
Tunasoma Isaya, Biblia inasema, ondoka uangaze,
Simama wewe upige hatua na uangaze,
kwa kuwa nuru ya Bwana imekuja
kwa nuru ya Bwana imekuja.
na utukufu wa Bwana umekuzukia. Amen.
Endelea tu.
Endelee. Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litafunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe,
Amen. Bali Bwana atakuzukia wewe. Unaona faida ya kuishi katika nuru? Kama Mungu akikuja leo hivi anakukuta unaishi katika nuru, atakuzukia wewe. Atakuja kwako. Endelea.
na utukufu wake utaonekana juu yako,
Na utukufu wake utaonekana juu yako. Utukufu wa Mungu utaonekana juu yako. Kwa sababu gani? Unaishi katika nuru. Lakini ukiwa unaishi katika mchanganyo, Mungu atashinda kujua afanye nini juu ya maisha yako. Atashinda kujua afanye nini juu yako. Kwa sababu gani? Wewe uko katika mchanganyo. Kwa sababu gani? Wewe uko katika giza. Lakini ukikutaniwa katika nuru, Mungu atakuja na kukuzukia wewe. Endelea.
na mataifa wataijilia nuru yako.
Na mataifa yote wataijilia nuru yako. Amen.
Amen. Na wafalme kupitia mwanga wa kuzuka kwako.
Na wafalme. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na wafalme, maraisi wote wataijilia nuru yako. Watataka wapate nuru kutoka kwako. Kwa sababu gani? Wewe unakuwa ni mtu ambaye unaishi katika nuru. Wewe unakuwa ni mtu ambaye unaenenda sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kusoma kitabu cha mwisho, Wagalatia 6:17, tuone inasema nini. 6:17.
Tunasoma Wagalatia sura ile ya 6 mstari wake wa 17, Biblia inasema, tangu sasa mtu asinitaabishe.
17. Ndio. Tangu sasa mtu asikutaabishe. Tangu sasa mtu asikupeleke kushoto kulia. Tangu sasa walimu wengine wasikufundishe. Tunakuwa siku za mwisho. California huko Los Angeles hivi sasa kuna moto. Haijulikani ule moto unatokea wapi. Na kama unajulikana, lakini umeshaunguza vitu vingi sana. Watu wengi wameshaomba. Wewe unajua sababu yake ni nini? Kwa hiyo tangu sasa mtu asikutaabishe. Mtu asije na kukufundisha ya kwamba umwache huyu Yesu ambaye aliyekuja kufa kwa ajili ya maisha yako. Mtu asije na kukupatia njia nyingine ambayo iko tofauti na huyu Yesu. Yeye ndiye uzima, yeye ndiye kila kitu katika maisha yako. Ukienda kwingine huko unaenda gizani. Amen.
Amen.
Endelea.
Kwa maana ninachukua mwilini mwangu chapa za Yesu. Amen.
Kwa maana mwilini mwangu nimechukua chapa za Yesu. Kwa maana mwilini mwangu nimechukua chapa za Yesu. Kama wewe umeshachukua chapa za Yesu, ano ale Yesu, uno ale Yesu, kila fasi, yaani unanya atobosa ale Yesu. Ndugu mwe changanya changanya naye. Hayo mambo hayatakusaidia. Amen.
Unajichanganya huko huko huko, utajikuta umeshakuwa gizani tayari. Lakini ukisimamia neno la Mungu ambalo hilo halitapita, litaishi milele yote, utakuwa unaenenda sawa na utakuwa unaenenda katika nuru. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba tangu sasa mtu asikutaabishe, maana mwilini mwako umezibeba chapa za Yesu. Madogo haya yakae kwangu na kwenu pia. Amen.